Wanawake wa Katoliki Tanzania Jimbo Katoliki Moshi jana tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2025 wametembelea kituo cha watoto wenye uhitaji cha St. Francis kilichopo Boma wilaya Hai mkoani Kilimanjaro na kupeleka misaada mbalimbali ikiwemo vitu na fedha taslimu.
Tumeweza kupata shilingi 3,075,000 hapa. Kwa hiyo namuomba mwenyekiti kwa niaba ya WAWATA wote atusaidie kumkabidhi sister.
Haya, nashukuru sana jamani, kwa kweli ninawashukuru sana.
Mkuu wa kituo hicho cha Mtakatifu Francis, Sister Maria Benedicta Mosha, amewashukuru wote waliojitolea kwa hali na mali kufanikisha zoezi hilo, na pia alitumia wasaa huo kuwaomba wadau mbalimbali wasiache kujitolea kwa michango yao kusaidia kituo hicho.
Mimi kwa majina ninaitwa Sister Maria Benedicta Mosha, ni mwalimu mtaalamu katika fani ya viziwi na wasioona. Nimefurahi sana kufika hapa ili tutangazie shule yetu. Kwanza namshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Ludoviki Minde, namshukuru sana kwa huduma yake nzuri, hasa kwa kupanga mapadri wanaotoa huduma nzuri mahali hapa. Pia ninaomba utusaidie kutangaza shule hii ya watoto wenye mahitaji maalum inahitaji msaada wa madarasa matatu na bweni moja la kulala, hasa kwa watoto wa kike, na halina uzio. Kama kuna Mtanzania yeyote au mwanajimbo yeyote atakayevutwa, tunamuomba afike atusaidie kujenga bweni la watoto walemavu na madarasa matatu ya watoto hawa. Sisi hatuna lugha rasmi ya kuwashukuru, bali tutakuwa tunawapa shukrani za sala. Na pia tunawaomba wanafunzi wote wanaopenda kuja kusoma sekondari ya Mtakatifu Francis, tumefika kidato cha pili. Ni shule nzuri yenye walimu wabobezi. Serikali imenipa walimu, kwa hiyo wanakaribishwa. Elimu ni juu na ni bora.
Amina.
Karibu sana.
Ulikuwa nami Petro Samson pamoja na Gilbert Moshi, na hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.